Sitoki, nakwambia sitoki humu ndani. Unataka kunipiga? Unataka kunipiga? Haya, nipige. Nipige. Si una nguvu wewe? Sina kupikia wala washiba, sasa una nguvu za kuwasha. Nipige. Nani?
Siri ya ndoa, siri ya moyo, siri ya ndani.
Karibu. Mbona lia Zainab? Una shida gani? Mbona lia? Kwema. Karibu ndani kwanza.
Mivu ndani kwa ndani. Mapenzi tulianzisha ya kutufurahisha, ya kutafarijisha jamani.
Shida nini? Ha? Shida nini?
Sio kwema dadangu,
Tatizo nini tena?
nimefungiwa nyumba unavyoniona hivi, sina hata pa kwenda, sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Karibu, acha kulia basi, hapo sio tatizo. Sehemu mbona nyumba yangu ipo kubwa hapa, utapumzika kwangu. Usilie jamani. Wewe ni rafiki yangu muda mwingi eh? Shida yako shida ya kwangu, sawa? Usilie kabisa, feel free. Nitakupokea, haina shida rafiki yangu. Utakaa hapa mpaka utakapojipanga, sawa?
Ndoa jamani, da yangu mimi.
Kuna nini huku?
Ni rafiki yangu
Ana nini?
ana matatizo kiasi.
Matatizo ya nini?
Mume wangu, rafiki yangu ana matatizo kiasi.
Hapa CDF.
Hapana.
Alafu hii kochi ni mnunua tu juzi, sasa hivi tushaanza kuleta watoto wakali kwa hii kochi tayari. Ha? Lakini mbona uko hivyo wewe, mbona lakini una shida gani lakini kwa akili yako wewe? Sasa sikiza, fanya hivi. Sitaki kumuona hapa kwangu. Hapa si kituo cha kuja.
Mume wangu,
Ah, nimekwambia sitaki kumuona hapa kwangu. Atoke na mabagi yake. Nishakwambia hivyo. Na siregei. Atoke hapa, mimi sitaki kumuona kabisa. Hapa si CDF. Hapa sitaki kuona mtu sasa hivi. Ukitoka hapa washaondoka.
rafiki yangu, usijali, sawa? Yule ni mume wangu, namuelewa, sawa? Usiwe tena na wasiwasi, usijali maneno yake kabisa, sawa? Subiri nenda nikaongee naye. Hivi wewe mume wangu, wewe una akili kweli? Kila siku humu ndani ni kikombaki yangu ya ndoa, unajifanya una mambo mengi, upo bizi, umechoka ukirudi kutoka kazini. Kumbe uchafu unaofanya ndio huo. Umeamua ufanye nje, sasa umeamua unidhihirishie kabisa kitu unachokifanya. Umeona ukifanya siri haitokutosha, niyaone sasa kwa macho yangu, si ndio? Hivi una matatizo gani wewe mume wangu?
Unaongea kuhusu nini sasa?
Naongea kuhusu nini? Na maana unielewi kitu ninachokiongelea. Wale umetoka kazini wewe? Umetoka kazini, wataka kuniambia huu hapa ni uchafu gani wenye umetoka kufanya huu?
Na kupa ruhusa nishike.
Nani kanipa ruhusa ya kushika?
Na kupa ruhusa nishike.
Nani kanipa ruhusa ya kushike?
Alafu sikiliza. Huu malaya mwenzako ambaye umeleta hapa ndani sitaki kumuona.
Sasa nakwambiaje?
Kuanzia sasa sitaki kumuona.
Nisikize, nisikize ninachokwambia.
Kwanza nenda kwa mtoe sasa hivi sasa hivi.
Nakwambiaje? Yule pale hatoki, atakaa hapa ndani. Tutaishi naye humu ndani, tutakula naye, tutalala naye, atakaa humu humu ndani, haondoki.
Kwa hivyo ndio mwanamume kwenye nyumba. Kwa hivyo ndio mwanamume kwenye nyumba.
Sijui, sijui utakavyoamua wewe.
Toka nje. Toka nje.
Sitoki. Sitoki. Nitoke niende wapi?
Hebu toka nje.
Sitoki, nakwambia sitoki humu ndani. Unataka kunipiga? Unataka kunipiga? Haya, nipige. Nipige. Si una nguvu wewe? Sina kupikia wala washiba, sasa una nguvu za kuwasha. Nipige.
Hebu toka nje. Toka toka toka.
Ajisha jamani, ila sasa yamekwisha, inanihadhirisha hadharani.
Kumbe wangu ulikuwa unaongea point hivi. Wanawake wengine washamba sana. Mtu nampa chance ananiharibia kwa mke wangu.
Siri ya ndoa, siri ya moyo, siri ya ndani.
Siri ya penzi ni maumivu ndani kwa ndani. Mapenzi tulianzisha ya kutufurahisha, ya kutafarijisha jamani, ila sasa yamekwisha, yananihadhirisha hadharani. Nasutu kumridhisha, nikamtambulisha nyumbani, na ndoa ikafuata, ila sasa nipo mashakani. Oh.